Crazy Rocket now available on PMBet.
Kele, umekusanya kijiji hapa.
Yes, Yeah.
Tueleze namna ambavyo umeyapokea matokeo ya leo dhidi ya Geita Gold goli 3-0.
Yes, of course before nilitegemea kupata matokeo chanya katika mchezo wa leo, kwa sababu tulikuwa tumeshatoka kwenye mchezo ambao ulikuwa kila mtu alikuwa na misunderstanding at the brain. So tukasema leo ndio siku ya kujifuta machozi. Sisi hao Dar es Salaam Young Africans, you know what I'm saying? Tulipotoka Mbarali tukasema we are going CCM Kirumba kwa ajili ya kwenda kubeba pointi 3. Leo ilikuwa ni muhimu sana kubeba pointi hizi kwa sababu wananchi tulikuwa wote tulikuwa tunajiuliza why.
Hiyo imeenda.
Na nadhani kabla nilisema kabisa Yanga sio punching bag, kila mtu ajifunzie kupiga ngumi.
Hiyo imeenda.
Tena wakome, wakome, wakomae. Dar es Salaam Young Africans sasa ni muda wa kila anayekuja tunapiga kama ngoma purukutu pwa.
Hiyo imeenda.
Geita Gold.
Wanaelewa.
Geita Gold ni kweli nilisema tunawapenda sana, lakini pointi 3 tunazipenda zaidi na zenyewe pia tuko tunazihitaji zaidi kutokana wale ambao wanakuwa wanajifanya wana act, maana sio kwamba wako serious. Magoli yao yenyewe wakifunga sijui anafungwaje, unashangaa tu pupa. Lakini Yanga angalia magoli yetu hayana mbambamba, magoli matakatifu, magoli safi kabisa, goli halina yani dosari, hakuna cha offside, hakuna goli la penalti.
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Sisi hao, mtu anapigwa goli 3 3 bila, sio eti tatu sijui moja sijui nini.
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda kakaangu, hiyo imeenda.
Hapana, sisi hao, hii ndio Yanga ambayo haijarogwa.
Hiyo imeenda.
Hii ndio Yanga?
Hii ndio Yanga ambayo haijarogwa.
Iliyorogwa ni ipi?
Hiyo imeenda.
Wale walikuwa wanacheza EF wale kule.
Hiyo imeenda.
Kwa sababu umeona mipasi inayopigwa mle, unaweza ukajiuliza hii ni Bayern Munich, Barcelona au Man City.
Utanionyesha.
Pasi zinapigwa kama laki na milioni mia saba.
Oh! Hiyo imeenda.
Who's a touchable? Yes, I see the ball at the home there. Just check the assist the goal.
You need what ball?
Pacome Zouzoua anaupiga, anaubonda mpaka unamwagikia.
Hiyo imeenda. Bado
Dar es Salaam Young Africans. Dada, ndugu mwandishi wa habari, nasemaje?
Hiyo imeenda, hiyo imeenda, hiyo imeenda.
Nasemaje? Ninaendelea kusisitiza.
Ndio.
Niliyasema toka Mbarali na bado naendelea kusisitiza hapa CCM Kirumba. Wewe mwanatimu ambaye unakuja kuivimbia Young Africans, mtachagua wenyewe.
Ndio.
Ufungwe na Yanga ili upate baraka, ubarikiwe, ili baada ya kufungwa na Yanga michezo inayofuata baada ya kucheza na Yanga unashinda hata mitatu, minne, mitano mfululizo, au uifunge Yanga afu kutie laana ushuke daraja.
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Utachagua wewe. Utachagua wewe kushuka daraja au pata baraka uendelee kubaki mawili tu.
Hiyo imeenda.
Sasa mimi nikuambie wana Mwanza, we say thank you very much. Mwenyezi Mungu awabariki sana wana Yanga.
Okay.
Na ninaendelea kusema kila Yanga yetu inapokwenda popote pale, inapowakuta nyinyi wenyeji, Yanga ndio inakuwa mikononi mwenu.
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Yanga kama inakuja kwenye mkoa wako alafu inaondoka haijapata matokeo chanya, inabidi ukae chini utafakari and ask your brain why for you.
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Hadi Kiingereza kimo.
Kwa hiyo tunawaombeni ndugu zetu, Yanga ikitoka hapa ikija labda ni Kigoma, wana Kigoma wote, Yanga inakuwa mikononi mwenu, muhakikishe tuendelea kupata furaha, tuna enjoy, maana tulishasema mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Safi sana. Asante. Hiyo imeenda.
Nashukuru sana viongozi wetu, namshukuru sana rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wa rais Arafati, pamoja na wajumbe kina Alex Ngai.
Masela mnaitikia hiyo imeenda sawa?
Oh my God, let me to say thank you very much.
Hiyo imeenda.
Our msemaji wetu, msemaji la kimataifa la dunia, Ali Kamwe anafanya kazi kubwa sana kule mpaka wale wengine badala ya kuwa na wao wanabuni wanogeshe ligi timu yao, wanakuwa wanaanza kuponda ponda mafanikio ya klabu ya Yanga.
Hiyo imeenda. Ndio. Hiyo imeenda. Wanaiga. Hiyo imeenda.
Oh mama. Baada bwana, unaambiwaje?
Imeenda.
Ah, Yayuwe Geita wacha na lugendo. Yayuwe Geita wacha na lugendo. Yayuwe Geita wacha na lugendo. Kange na kusaya Geita wacha na lugendo.